Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Once again, karibu sana tuzungumze mambo kadha wa kadha yanaendelea katika michezo. Na kila siku mimi waga nasema tunazungumza michezo kwa lugha nyepesi sana. Sasa kila mmoja anawaza juu ya mechi ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambayo inabidi ipigwe June 15 mwaka 2025. Harakati zimeendelea kwa nyingi sana mjini tangu asubuhi, nimekuwa nakufahamisha yale yanayoendelea huku na kule, na pia nimeendelea kukusanya yale ambayo yanaendelea. Nikasema bila shaka unahitaji ufafanuzi wa kujua ni nini ambacho kinaendelea kiundani zaidi na si tu kupata taarifa. Sasa mapema kama ulinifuatilia nilisema kikosi cha bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wana sababu ya kutafuta majibu na kuondoa kudhania juu ya masuala yanaendelea. Yaani kutoa ile nadharia ya tunadhani mchezo utapigwa, tunadhani Yanga wanaandaa, tunadhani. Nikasema tunahitaji kupata majibu rasmi, Young Africans wanaandaa mechi ama waandae mechi, kwa sababu nimekuwa nikiendelea kukupa update mbalimbali. Huyu anasema hiki na yule anasema kile na yule anasema hiki, so hakuna taarifa ya moja kwa moja. Wapo ambao wanasema Young Africans June 15 hawatakuwepo, viongozi wao watasafiri. Kuna ambao wataenda Marekani kwa ajili ya mwaliko wa mechi za kombe la dunia kwa upande wa vilabu. Wapo ambao wanasema baadhi yao watakuwa nje kibiashara, lakini wapo wengine ambao wanasema hii mechi haitochezwa kwa sababu Young Africans watakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports. Kitu ambacho nishakwambia kwamba ni ngumu sana kutokea, kwa sababu Young Africans ili wapate nafasi ya kwenda kucheza huo mchezo wa kirafiki lazima wapate ithibati ama kuidhinishwa na TFF chini kwenye ule mkutadha wa TFF ndo wanatoa iko kibali kwa mujibu wa kanuni. Young Africans inabidi waombe iko kibali siku 14 before. So Young Africans kama wangekuwa wameomba iko kibali, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wangekuwa na taarifa kwamba Young Africans atakuwa na mchezo wa kirafiki na hii mechi isogezwe mbele. Lakini pia kanuni hiyo hiyo inathibitisha kwamba hauwezi ukacheza mchezo ukapanga mchezo wa kirafiki kwenye tarehe sawa sawa na ile ambayo utakuwa na mchezo, hairuhusiwi na kikanuni ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nikasema inabidi zitafutwe taarifa ili watu wakipewa taarifa kila mmoja awe ana uhakika na taarifa anayoitoa ili tuweze kusaidiana katika hilo. Lakini punde si punde imetoka taarifa ya kwamba kwenye ile kamati ya uendeshaji wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuna watu ambao wamejiuzulu, wameamua kukaa pembeni na kuyaacha mambo mengine yaweze kuendelea. Kuna baadhi ya waandishi wa habari nimeona wameposti hizo taarifa kama mimi ambavyo nimepenyezewa, kudhibitisha kwamba yawezekana kila ambacho mimi nimepenyezewa kina uhakika kwa asilimia kubwa sana. Taarifa inayotoka kwa mwanahabari Farhan anasema nilikuwa najaribu kuiweka sawa hii taarifa ili uweze kuielewa alafu tuweze kujua tunaanza nayo kwenye kuichambua kwa namna gani. Anasema taarifa za awali kwa mujibu wa vyanzo zinaripoti kwamba ndugu George Mayawa, mjumbe wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya masaa 72, ameandika barua ya kujiuzulu na kukaa pembeni kwa sababu ambazo hazijawekwa wazi. Mayawa pia alishawahi kuhudumu kwenye kamati ya leseni za klabu ya TFF akiwa sehemu ya wajumbe wa awamu ya kwanza ya Rais Wallace Karia. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwandishi wa habari. Lakini pia nimepita kwa mwandishi wa habari anafahamika kama Ansbert Raphael. Yeye ameandika kwamba habari zilizonifikia muda huu ni kuna mjumbe wa kamati ya uendeshaji ya masaa 72 ameandika barua ya kujiuzulu. Sasa hizi ni taarifa ambazo zinaendelea kwamba kuna mtu amejiuzulu. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini? Kama utakuwa unanifuatilia vizuri, suggestion ya watu kujiuzulu mimi niliitoa mapema, kwa maana nilisema wapo watu ambao inabidi wajiwajibishe ili kutengeneza urahisi wa Young Africans kusema angalau kama mabadiliko haya yaweza fanyika basi sisi tuko tayari kucheza mchezo. Na nikasema kuna watu ambao ilibidi watoke madarakani kwenye msingi wa kuondoa hizi chaotic moment za kila mmoja sasa kuanza kuzungumza jambo lake kwamba ilibidi iwe hivi, ilibidi iwe hivi, kwa sababu Wale ambao wangejiuzulu ndio ambao tungewabebesha zigo la lawama kwamba nyinyi ndio ambao mmesababisha mechi isichezwe. Kwa taarifa yenu, hawa wameshajiuzulu, tunawahakikishia kwamba hakuna jambo lingine baya litakalotokea, twendeni tukacheze mchezo. Na naamini kabisa Young Africans wangepokea hiyo taarifa. Lakini tumefika katika wasaa huu, waliojiuzulu ni kwenye eneo la maamuzi, sio wale ambao inabidi wawe ni waendeshaji. Of course ni kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wao wanaojiuzulu hawa wanajiuzulu kwa sababu zipi? Nadhani bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pia ina sababu ya kueleza wamejiuzulu kwa sababu zipi. Je, wao ndo walikuwa sababu ya mchezo kutochezwa? Na kama wao walikuwa ni sababu ya mchezo kutochezwa, je, wameadhibiwa kwa kiasi gani ama inatosha tu kujiuzulu? So naweza sema bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kama kweli ili swala linaenda kutokea, maana yake wanaendelea kutengeneza maswali mengi ambayo hata wao wenyewe hawawezi kuyajibu. Kwa nini huyu mtu akujiuzulu mapema? Kwamba tunaweza tukaamini kwamba hii ni danganya toto. Na Young Africans wao waliweka wazi kwamba wale ambao hawaamini si huku kwenye vyombo, kwa sababu wanaamini kuna sauti ambazo zinatoka kule juu zinawapa maelekezo moja kwa moja kule chini, na tunaweza kuona kile ambacho kinatokea. So kwangu mimi ninadhani kwa namna moja ama nyingine tunahitaji kupata majibu sahihi kutoka kwenye bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara zaidi ya kuona hawa watu wakiendelea kung'atuka. Lakini mapema Kaimbo Imanda yeye naye alieleza kwamba tumekuwa tukiibana bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, toeni majibu, toeni majibu, toeni majibu, toeni majibu. Lakini akasema bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wao si chombo cha maamuzi, bali wao ni chombo cha usimamizi. Vyombo vya maamuzi vipo. Kauli hiyo ilitosha tu kunieleza kwamba kuna watu ambao tayari wameshawekwa kwenye mtego wa kuwajibishwa. Kwa maana bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara yenyewe haitoi maamuzi. Kuna vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kutoa maamuzi, jambo ambalo hata mimi nakubaliana na yeye. Lakini mapema waliokuwa wanazungumza masuala ya mechi ipo ama ipo ni bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ama ni kamati ya uendeshaji. Lakini pili, lazima tujitahidi kuzirejelea kanuni. Kanuni inasemaje? Inasema Ligi Kuu Tanzania Bara itaendeshwa na nani? Umeelewa? Yaani kanuni zenyewe inabidi ziwe zinaeleza moja kwa moja. Si tu mtu anaweza atumike kama kigezo cha kuchokonoa mambo ili tuweze kwenda vizuri. Ukiangalia kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaeleza kabisa. Kwa mfano nilikuwa naangalia, nataka nikusomee kifungo kidogo kinachosema masuala ya ligi. Kinasema kanuni hizi ni kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi inaweza kutajwa kwa kutumia jina la mdhamini, lakini wakaweza kuweka baadhi ya watu ambao wanaisimamia hii ligi na wakaitaja bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndiyo ambayo itasimamia. Kanuni ile ya sura ya 4 utawala na usimamizi wa ligi inasema Ligi Kuu itasimamiwa na kuendeshwa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mujibu wa kanuni hizi, bodi ya Ligi Kuu katika uendeshaji wa Ligi Kuu itawajibika kushirikiana na vyombo vingine vya TFF katika masuala katika mamlaka ya vyombo hivyo. TFF na bodi ya Ligi Kuu inaweza kushughulikia kufanya uchunguzi na kufanya uamuzi kwa mujibu wa kanuni hizi au kanuni nyingine za adhabu za TFF, CAF na FIFA. Jambo lolote lisilo la kawaida, la hatari, la maadili, la kinidhamu, la kibaguzi au lisilo la kiwanamichezo litakalotokea katika mchezo wa Ligi Kuu katika mwenendo wa shughuli. Kanuni ya 12 usimamizi wa ligi sura ya 4 utawala inakasimisha madaraka ya ligi chini ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Sasa maamuzi yote yako chini yenu. Unavyosema nyinyi hamtoi maamuzi pia inaleta ukakasi. Let's see, nikaona ni hilo ni kujaribu kukuchanganulia. Usisahau kusubscribe na hii imekafiti. Saluti la familia.